Igathe is a strategic person. That strategy will help him reach the local voters, more so youths. Nowadays, the youths are the majority. Then again, another factor that will help him, I'm also seeing the mothers. The mothers will really vote.
Igathe yeye anaonekana kaa ni mtu ambaye anajali wenye hawajiwezi. Mambo ya kulipa fare, kuosha vyombo, kununulia watu nini chakula, watu wa nduthi. So mi kivyangu naona kama Igathe anaweza enda, anaweza pata hiyo kiti.
Anaonyesha akifika huko hata sisi tunaweza faidika kupitia kwake, sababu hao wengine wote hatujawaona kwa ground.
His opponent also has got some strategies. He needs to up his games. He came late, number one. But as per now, the coalition is running with the, we call it Azimio. Let me tell you, we have 20, more than 26 parties. If they combine their efforts together, he will deliver.
Haya, umesikia, ulichelewa, umekuja kuchelewa, japo kuna wengine pia wamekupa sifa kidogo kwamba alhamdulillah uwezo unao. Tutakuwa tunakuja uweze kuchachawiza hayo, lakini wacha tuangalie Wakenya wanasemaje. Huyu ni Brian Mkasa anasema Igathe ni kiongozi ambaye atajali maslahi ya wana Nairobi. Nairobi haifai kuwa kawaida tena na Igathe, my vote is yours. Aha. Alafu Leslie Juma anasema Nairobi inahitaji mtu aliye na ufahamu na ujuzi. He is one of the few, na huyu ni chaguo bora kabisa kati ya wanasiasa wengi, ako na uongozi na nafasi atakuwa anaifanya kwa uzuri zaidi. Alafu Omusaya Protas anasema mimi wazo langu ni kwamba since he's been a lead in leadership position, it's 50-50 kwa sababu yeye akiwa gavana wa Nairobi ni kama kuongoza nchi nzima, tumpatie nafasi ya jaribu. Omusayo huyo amesema hivyo.
Nashukuru.
Unafurahia haya?
Nafurahia haya na nasema shukran. Mnipe kazi, mimi ni mchapa kazi.
Naam.
Nilipokuwa meneja mkurugenzi wa Shell, kazi yangu ya muhimu ilikuwa pump attendant. Huyo ndio ule mtu wa muhimu sana katika kampuni ya Shell. Katika kampuni ya Equity, mtu wa maana sana ni cashier ule wa benki pale ambaye anahudumu.
Na ulikuwa hapo.
Ukiwa gavana wa Nairobi, kazi yako ya muhimu sana ni kujali mfanyi biashara mdogo, mtu wa matatu, mtu wa bodaboda, mwalimu wa nasari, community health worker. Hiyo ndio kazi yangu. Basi mimi vile nafanya kampeni zangu ni kuonyesha watu kwamba hiyo si kazi inayoogopa, na ndivyo nimetoa suti nichape hiyo kazi kwa uadilifu.
Naam. Ukakunja shati.
Na mimi sio mtu wa domo, ni mtu wa kuchapa kazi na nyinyi na kuwaelewa.
Bwana Igathe, naomba umjibu mtu wa mwisho, msemaji wa mwisho aliyesema kwamba umekuja kuchelewa na hiyo mbinu yako.
Okay. Sijachelewa. Kampeni hasa zinaanza tarehe 29 Mei. Hiyo ndio time ya kampeni. Walioanza kitambo ni kutusumbua na makelele. Kwa sababu IEBC ina kalenda ya siasa katika taifa la Kenya. Na Wakenya wamechoshwa na siasa kila siku, siasa kazini, siasa makanisani, misikitini. Wakenya wanataka wanasiasa wachape season yao, kisha waingie ofisini watende kazi.
Naam. Kuna swali hapa mtazamaji anasema nikuulize, nikuregeshe pale.